Eh bana, vipi ushawahi kuwa na mahusiano bwana mdogo ambaye ni SAPOLOGUANO?
Sina mahusiano na yeye.
Unafahamiana naye kivipi? Au umemfahamu wakati muziki kidogo ameushusha?
Sifahamiani. No, nilikuwaga namuona mtandaoni lakini sikuwa namfuatilia sana kivile kwa sababu si unajua tupo si wote kwenye tere moja.
Wewe unaishi wapi sana?
Mimi nipo hapa, mimi naishi hapa miaka yote hii. Nimeshamuelewa ni mtu wa kiburi sana. Anajiona yeye ni yeye, so kila kitu anajikuta yeye ni yeye, unaona? Na hata mambo ya msamaha, unajua mtu mwenye akili, mwenye dhamira ambazo zinaenea sawa, mwenye akili yake anafanyaga, anajua mimi nimekosea, aende aombe msamaha kama ameshakosea. Shafika nishadema hii, moyo wangu na uteka hii, mandake inenobe, mandake inenobe, toba emwe. Kwako nishafika nishadema hii, moyo wangu na uteka hii, I swear to you baby, I swear to you baby. Ah.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Kama kawaida, karibu kwa mara nyingine tena mpenzi mfuatiliaji wa KTV, Kibenge TV, kwenye kipindi chako kipendelevu, kipindi ambacho tulikibatiza jina la Uvira Uva Talent. Uva Talent ni kipindi ambacho kidogo kinakupa fursa kukutana baadhi ya wasanii tofauti tofauti hapa jijini kwetu Uvira, nje ya Uvira, Kongo nzima, hata nje ya Kongo. So nikufahamie tu kitu kimoja ya kwamba kipindi hichi kidogo kitakupa nafasi leo ya kufahamu mengi ambayo kidogo yamejiri kwenye kazi za ndugu yangu hapa ambaye tuko naye, nimemkuta sehemu fulani kwenye pita pita zetu nini. Yuko kwenye studio hapa, ni kwa producer ambaye anafahamika kwa jina la Wex. Mtu huyu ambaye utakuja piga na story, utakuja kufahamu kiundani kabisa. Nikwambie tu ya kwamba nyuma ya kamera tuko naye ambaye ni GKF na mimi ni Barwan Muhenga. Karibu kwenye hichi kipindi. Baba, inakuwaje?
Ni fresh ndugu yangu.
Huenda tuzungumze kidogo na kwenye pita pita zetu tukapata habari kwamba uko hapa kwa Wex, tukasema ni vizuri tuje tukuzungumzishe kidogo, maana tumesikia kuna kitu ambacho kidogo hakiendi sawa kwenye akaunti yako ya YouTube.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Kwanza kabla ya yote ni vizuri nifahamu hapo ulikuja kufanya nini ndugu yangu? Naona uko tayari kwa producer mkubwa ambaye anaaminika hapa jijini kwetu Uvira. Ulikuja kurekodi au umekuja kuchukua ngoma yako ambayo umefanya kazi tayari?
No, nakuja kufanya mixing ya wimbo wangu. Ni wimbo ambao nishawahi kurekodi.
Okay.
Nakuja kumix sasa.
Na ni wimbo ambao umemshirikisha nani au ni wako mwenyewe?
Ni wa kwangu mwenyewe tu.
Una title ni gani?
Ni wimbo wa Kibembe. Naimbia wa jamaa fulani tu, ni wimbo wa timu.
Wa timu. Yaani title huwezi kusema sasa hivi?
No, nitasema ikitoka.
Mpaka itoke ndio utasema. Naam, bana, mimi nitembelea kwenye YouTube yako. Baada ya kuzunguka kwenye YouTube yako nikakuta kuna kitu ambacho kidogo hakiko sawa. Kuna ngoma ambayo umemshirikisha Bwana Gavi hapa na ilikuwa inaitwa Naula, Naula. Lakini soon nimeona kama mara moja imefutwa. Sijui ni tatizo gani mwanangu?
Sijui nisemeje. Unajua ni kweli kwanza wimbo umefutwa, upo YouTube kwa sasa hivi. Lakini utarudi kwanza, wajue hivyo, utarudi. Kuna msanii tu hapa Uvira ndo alifanya kituko chake. Yeye mwenyewe kwenye akili zake akaamua kufuta kwanza wimbo wetu kwamba nimemkopi.
Ni nani? Huenda tufahamu watu ambao kidogo wanatazama, wafahamu ni nani ambaye kidogo kafutisha huyo wimbo.
Ni SAPOLOGUANO.
SAPOLOGUANO mdogo hapa nyumbani.
Yeah.
Kwani hili swali linakuwaje? SAPOLOGUANO mbona ni kama vile anafutisha baadhi ya muziki. Yaani inakuwa ni kiki au ni ukosefu kidogo wa maarifa ya wa admini wa YouTube? Hili swali linakuwa linajiri sana.
Oh, sijui nisemeje na mimi kwa sababu imeshakuwa kama vile zoezi yake, kwa sababu wakati nilitumiwa message, alinitumia message akasema kwamba mimi ni meneja wake na SAPOLOGUANO, nimekuja kutoa malalamiko kwa sababu ya wimbo wenu wewe na Mr. Gav. Imeonekana wewe na Mr. Gav mmekopi nani? Mmekopi melody ya wimbo wangu. Melody ya msanii wangu kwa sababu alijifanya sio yeye, kwa sababu ile namba ni yake sasa. Mmekopi melody ya wimbo wangu. Mimi nikaishiwa. Mimi nikasema melody gani? Mbona nimefanyia kwa Wex na nimesikia kwamba na wewe ulifanyaga kwa Wex. Why nimekopi melody? Sijakopi melody yako. Oh, naona kama vile unaanza jibu na jeuri. Nikasema bro, mimi najibu na jeuri hapa? Mbona najibu simple tu? Naona najibu na jeuri. Watu wa hivi ndo ambao tuna watu wa hivi vijana wa Vijana wa hivi ndo tunataka sisi, vijana wa jeuri.
Tuna deal nao.
Sasa nikasema kwenye fikiria zangu mimi nikajiuliza, yani watu wa hivi ndo wanataka, yani ni kazi yao ya kufuta vitu, ya kufutafuta, yani mambo ya wewe mwenyewe umeshaelewa.
Yaani ufutaji baadhi ya muziki.
Kwa sababu ile kauli ya kwamba eti vijana wa hivi ndo tunahitaji. Yani ndo kazi yao kufanya vile.
Lakini turudi nyuma kidogo. Unajua kosa si kosa, kosa kurudia kosa. Unaona bana? Mpaka mtu aje avute muziki wako kwenye YouTube kusema kama umekopi, je ne sais pas melody, je ne sais pas baadhi ya maneno fulani, maneno ya viungo viungo. Ule mtu huenda atakuwa iko na maana fulani. Unajua YouTube ukienda kushtaki lazima wafute, si ndivyo nadhani?
YouTube haikuwagi eti hata na wewe hapo. Hata wewe sio msanii, ukiwa tu na account ya YouTube ukienda lalamika eti wameniba kitu fulani usini, YouTube kwanza inakamataga wimbo wako. Inakuwa nasikia yule mtu ambaye anaenda toa malalamiko. Inafinya kwanza wimbo wako.
Lakini turudi nyuma kidogo vile vile. Kwenye muondoko wa biti, hiyo ngoma yako Naula. Yeye bwana mdogo anasema kwamba amekopi, umekopi kwenye muziki gani?
Muziki wake, muziki ni wa Kiingereza. Nimeutafuta kwanza sioni kama
Na hiyo ngoma aliwahi kufanya papa kwa X.
Ya, amefanya.
Au tatizo inakuwa ni Wex sasa, maana kidogo naye itapiga naye story, maana inakuwa ni kitu huenda yenda atakuwa swali anawachonganisha kusema hivyo. Kama inasemekana kwamba beat ya kwake na ya kwako vinaingiliana, kusema kwamba yule ameiba. Kwani wewe ndio umeiba au anakuwa ni producer ndio mwenye kosa lake sasa au?
Kama yeye mafikira yake ya kweti mimi nilimkopi, basi moja kwa moja amfuate producer wake, lakini hakuna kopi yoyote. Kila mtu akisikia wimbo hakuna kopi. Hakuna kopi hata moja, kwa sababu ile idea ilianzaga chini. Tulikuwa tupo sehemu na producer mwenyewe kwanza. Nikamwambia bro, bwana mimi nataka tufanye wimbo wa designer fulani hivi. Wakati tunatoka sehemu tulikuwa tunapata chai, tulikuwa pata nani kinywaji sehemu fulani, tukatoka tukafika studio hapa. Baada kufika hapa alikuwa Na producer mwenyewe Wax.
Na nani? Na nani? Wax, yeah.
Ya, kwa sababu tunakuwa na ukaribu sana. Baada ya kufika studio akaanza project zake. Mimi nikamwambia bwana, idea yenyewe nilikuwa kwambia si unaweza ukapiga hivi, hawezi katoka poa. Kwa sababu tulikuwa tujakuwa hata na mada ya wimbo. Yeye kusikiliza tu mwanzo akasema subiri kwanza nipime. Pale pale akafunga kwanza zile project zake. Akaanza kutafuta, akaanza piga hapo hapo. Idea ikapatikana pale pale na akasuka beat ambayo inaenea. Yeah.
Huenda tupe kwanza kidogo kapela ya hiyo ngoma ambayo unahisi kwamba itakuwa kidogo imeshablokiwa na YouTube. Tupe kwanza beat kidogo. Yaani kapela.
Shafika ni shademai, moyo wangu na utekai, mandake inenobe, mandake inenobe, toba emwe. Kwako nishafika nishademai, moyo wangu na utekai. I swear to you baby, I swear to you baby. Ah.
Asante bana. Nadhani ndio muziki ambayo kidogo tunavyosikia kusema kwamba bwana mdogo ambaye ni Sapologwano ambaye aliwahi kushusha muziki wa bwana Jux pamoja na Diamond, muziki ambao ulichukua jina la Enjoy. Leo imesemekana vile vile kwamba ameshusha vile vile muziki wa bwana BELAMI ambao ni muziki alimshirikisha Mr. Gav na muziki unaitwa Naula. Ndio hivyo nadhani. Ndio kidogo ameshapiga baadhi ya kapela tumesikia, na leo kidogo tumekutana naye hapa kuendelea kupiga baadhi ya story kufahamu kiundani zaidi ili swala likoje. Bana, vipi ushawahi kuwa na mahusiano bwana mdogo ambaye ni Sapologwano?
Sina mahusiano na yeye.
Unafahamiana naye kivipi?
Sifahamiani.
Umemfahamu wakati muziki kidogo ameushusha?
No, nilikuwaga namuona mtandaoni lakini sikuwa namfuatilia sana kivile kwa sababu unajua tupo si wote kwenye tere moja.
Wewe unaishi wapi sana?
Mimi nipo hapa. Mimi naishi hapa miaka yote hii. Lakini ni hivyo tu, unajua page za mingi nini, huwa tunaingia, tunatazama posti za watu tofauti, tunapekua vya hivyo. Ndio nilikuwa namuona hivyo tu sababu.
Kwa hiyo hamjawahi hata kuikaa kupiga naye mbili tatu story?
No.
Hamjawahi.
Hatujawahi hata studio hatujawahi.
Okay, hivi unakuwa na fikra gani sasa wakati mziki tayari ndio umeshashushwa? Wewe unajipangaje? Unajipanga maana mziki wako ndio bado ungali muitamba iko preliminaire. Leo kidogo mziki umeshushwa. Bado hujaona hata baadhi ya views, haujakulia ndani faida yake, ndio umeshashushwa. Wewe unakuwa na maamuzi gani sasa?
Maamuzi yangu mimi, maamuzi yatatoka endapo atashindwa kusikia kauli zangu, kusikia maneno yangu mimi. Sababu mimi kwa sasa hivi sijakuwa na maamuzi yoyote ile ya kusema. Sema tu niko napambania kwa sababu wimbo unajua YouTube wao inakuwaga ukipeleka malalamiko inafuatilia malalamiko yako. Na wewe mtu ambaye umestakiwa, na wewe ukijipresent pale na unatoa ushuhuda wako, yani unatoa na wewe vitu vyako ambavyo vipo, wimbo wako unarudishwa.
Lakini kwa kurudisha vile vile patakuwa ile kidogo ambayo itakayotoka, maana inasemekana kwamba ukipiga fimbo maji lazima utoke, hauwezi toka bila kuroana.
Yeah, YouTube si unajua tena sio yeye, lakini kuna yani ni kulipa YouTube sasa, na hii itakuwa hela za ajabu sana.
Kwa za ajabu. Lakini fresh, nadhani tumeshasikia kwa ufupi kwa yale ambayo kidogo bwana kiongozi hapa ambaye ni BELAMI anaendelea kuzungumza katika swala nzima la ngoma yake ambaye ni Naula iliyoingiliwa kiundani zaidi na ndugu yetu ambaye ni Sapologwano na kuishusha toka kwenye YouTube na leo inakuwa kidogo imeblokiwa. Vipi katika swala nzima la mahusiano ya wewe na huyu bwana mdogo pindi ambapo Ili swala litakwisha. Huenda bwana mdogo atakuwa na hofu kusema kwamba kaka yangu huenda kesho atanisemesha, tukutane sehemu atashindwa kunizungumzisha, nikitaka kwenda kumwomba hata mfano featuring atakataa. Katika hili swala vipi itakuwa moyo wako baada ya hili swala kuisha?
Unajua nini? Yule kwanza ni mtu nimeshamuelewa, ni mtu wa kiburi sana. Anajiona yeye ni yeye, so kila kitu anajikuta yeye ni yeye. Unaona? Na hata mambo ya msamaha, unajua mtu mwenye akili, mwenye dhamira ambazo zinaenea sawa, mwenye akili yake. Anafanyaga anajua mimi nimekosea, aende aombe msamaha kama ameshakosea. Unaona? Baada ya kosa, omba msamaha kama wewe ni mtu ambaye una busara. Lakini hawezi akaomba msamaha ule anamjua, anamuona sana, anafuatilia hata ongezi zake kwa sababu tulikuwa tuna chat, tunaandikiana naye wakati alikuja kuni DM eti mimi ni manager wake si nini. Ila ni yeye mwenyewe. Kwa sababu kuna mtu ambaye aliniambia no, hiyo namba ni yake, yeye mwenyewe anatumia namba mbili. Unaona? Ni hivyo. Ila mimi sina ubaya naye, akisema eti aje aombe msamaha kama kitu kimeshakuwa poa, kila kitu kimeshatengemana, haje aombe msamaha. Mimi sina bifu naye, sina kosa, anakuja tu.
Lakini wewe bwana BELAMI, eske kuna watu ambao kidogo ni kama vile maproducer viongozi wako ambao ni viongozi kwenye entertainment yako ya muziki?
Yeah, mimi na management yangu kubwa.
Kwa nini sasa unapambana mwenyewe, unashindwa kutuma kidogo management ndio ifanye kazi kule?
Mimi sisemi eti napambana mwenyewe. Nikisema napambania hivyo vitu, yani ni management yangu. Yeah, siwezi kusema eti wanapambania, napambania kwa sababu ni wimbo wangu mimi msanii.
Okay, na tuchukue kidogo fursa ya kumalizia kwenye hichi kipindi, maana malengo ilikuwa ni kufahamu tu muziki wako unakuwa na dhamira gani baada ya kusikia kidogo umefutwa, si ndio hivyo eh? Ndio ilikuwa kidogo mada, lakini turudie nyuma vile vile ya kufahamu kidogo historia fupi kutoka kwako ya muziki. Ulianza muziki ukiwa ni mtoto mdogo au ndio vile tena umeanza katika umri ambao ni wa sasa?
Unajua mziki nilianzaga kitambo, kitambo sana. Kwanza nilikuwa ningali hata mdogo. Lakini sema tu ni ule mziki wa kitoto wa mnafika sehemu mnaimba imba vitu ambavyo havina kichwa na miguu, lakini ni vitu ambavyo nilianza anza tu utoto hivyo vya mitaani, yani tuseme. Havikukuwa serious sana. Lakini baada ya kufika katika ilikuwa mwaka wa 2019 hivi ndo niliingia studio rasmi na wimbo wangu wa kwanza.
Wasanii wengi wanasema kwamba mimi katika familia yangu baba yangu alikuwa anapiga sijui gitaa, sijui mama yangu alikuwa anapiga msondongoma, sijui mimi nilikuwaga sijui mjomba wangu alikuwa na hichi kipaji. Yaani mimi nimerisi kwenye familia yangu. Wengi wanasema hivyo. Je, na wewe kwenye familia yako ni kuna mtu ambaye kidogo aliwahi kufanya kazi hii ya muziki?
No, ila muziki ilikuwa ni wa Injili, nyimbo za kanisa. Mamangu mzazi ndo alikuwa ni mwanakwaya mkubwa sana, na hata hivi ukimuweka kwenye interview imba, ataimba kama binti na aishakuwa mama. Ataimba kama binti.
Yeye mamako mzazi ndio ambaye alikuwa anaimba kwenye familia.
Sema mzazi ya. Na anaimba sana ya. Na kuna wimbo ambao mimi nitamshirikisha mama yangu, mtauonaga. Na huo mpango nitengeneze wimbo nimpatie verse mamangu imba.
Pige ndani sauti.
Aweke sauti yake.
Unahisi ni muziki gani ambao kidogo umesha kugharimu pesa nyingi toka uanze muziki mpaka leo?
Wimbo wangu ambao umeshanigharimu pesa nyingi ni huu ambao umefutwa.
Kama ngapi?
Milioni 10 ya nani ya Marundi.
Milioni 10 ya Marundi.
Milioni 10.
Kama valeur ngapi madolari?
Ni tuseme ni 2000 na zaidi hivi ya dala.
Na unategemea kuzipata hizo pesa kwa partir ya nini sasa? Mfano tayari ndio umesha kuzusha partir ya nini? Yaani kama ile faida.
Faida kwanza ni kikubwa kwangu mimi. Faida niseme kwa muda huu kwa sababu sijakuwa na chochote. Faida ni heshima tu kwanza.
Ufahamike.
Nifahamike afu na zile connection basi.
Basi ujumbe wako ili tumalizane na wewe bwana BELAMI, sasa tumeshazungumza mengi na ambayo kidogo ni mafupi ila yametosha kabisa. Ujumbe wako kwa jamii ambayo inakutizama kwa sasa hivi. Kwanza kwa upande wa kushushwa muziki wako, vile vile utatoa ujumbe wako kwa watu ambao wanakuangalia, mashabiki zako.
Kitu ambacho mimi nitazungumzia ni kwamba swala la wimbo wangu kushushwa lisije likashusha watu moyo wa kunifuatilia mimi, kwa sababu najua kila kitu kikubwa akikosagi changamoto. Kila kitu kikubwa akikosagi changamoto. So wimbo wa Jux aliendaga vile vile kwa sababu ulikuwa ni wimbo mkubwa sana. Ndio maana aliendaga vile akataka sijui washushe fujo sana kwa sababu ilikuwa ni kazi kubwa. Wimbo wangu ulikuwa ni wimbo mkubwa sana na nikizani wewe mwenyewe unajua ulikuwa wimbo mkubwa na ndio maana aliona afanye vile. Kwa hiyo mimi nachukulia kama vile ni changamoto tu. Nitaendelea na kazi, waniunge mkono tu, nitaendelea na kazi na nitafanya zingine kazi kubwa sana na za zaidi ya ile zitakuja. Wenyewe watashangaa. Mimi nataka nifanye vitu vya kitofauti na Uvira.
Naam, hiyo ilikuwa ni ujumbe kwa upande wa baadhi ya muziki ambao kidogo umemshirikisha bwana Mr. Gav. Ujumbe wako sasa kwa mashabiki zako ambao wanakuangalia kwa upande wa kazi zako, unawaahidi nini? Masuala kama hayo. Tumalizane na wewe.
Ujumbe kwa mashabiki zangu ni kwamba Nasisitiza tena kuhusiana na nyimbo zangu. Unajua mimi nilianzaga, sio eti nilianza kazi ya muziki leo, kazi ya nyimbo za Kiswahili. Nilianza zamani na watu wengi sasa walikuja kunitambua rasmi kwenye nyimbo, kwenye industry ya muziki kufuatana na nyimbo za asili. Zile nyimbo za unazijua zile za kibembe kibembe. Yeah. Lakini baada ya kufanya hii nyimbo kuna wengi walizani eti natoka kule nahamia kwenye nyimbo za Kiswahili. No, sio hivyo. Nataka tu niwaambie mashabiki zangu ni kwamba naendelea na ile kazi ya kuchanga nyimbo. Siwezi nikaacha nyimbo za asili na siwezi nikaacha nyimbo za kizungu. Nitakuwa nawachangia tu, niko huku, niko huku, niko huku. Yeah, yani kwa tuendelee tu na mambo ya kuenjoy.
Hawa na wale.
Yeah, mambo ya kuenjoy, unajua tena.
Kama kawaida KTV Kibenge TV, mimi ni Barwan Baru na nyuma ya kamera basi tulikuwa naye ambaye ni GKF. Acha nikushukuru kwa hili swala na endelea kulike baadhi ya video zetu, kwa endelea sisi hadi kwenye vipindi ambavyo vitakuja kesho au kesho kutwa na vipindi vile vile vilivyotanguliwa. Leo tuko na Bwana BELAMI, asante kwako kuendelea kutufuatilia.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.